Haya, okay, kwanza kwa matokeo mimi nimeyapokea fresh kwa sababu ni kitu kipya, ni siasa, mimi ni kitu ambacho nimeamua kuingia kwa dhati kwa sababu ya namna ambavyo natamani kuitumikia jamii yangu, na chama changu cha Mapinduzi kina utaratibu wake wa kidemokrasia wa namna ambavyo mnaweza mkaweka tia nia, halafu namna ambavyo wajumbe wanachagua. Kwa hivyo kitu kikubwa sana ni kukubali matokeo. Kwa mimi kwa kura moja niliyopata, kwanza nimeshukuru, lakini pia kwa sababu najua ya kwamba kura nyingi zote huwa zinaanzia na moja. So najua baada ya hapo kuna vitu vingine vingi na vizuri ambavyo vinakuja. Yeah.
Ulikuwa na matarajio gani kabla ya kuingia kwenye uchaguzi?
Mimi no, nilikuwa nasikiza chama. Nilikuwa nasikiza chama. Yeah.
Ndio. Mchakato mzuri, lazima tuheshimu maamuzi ya wapiga kura. Nimepambana kadri nilivyojaliwa na hatimaye nimekuwa mshindi wa pili. Basi naheshimu maamuzi ya wapiga kura. Ya, nilikuwa nimetarajia na matarajio yangu kwa nafasi ya kwanza.
Sijajitokeza mara nyingi, nimejitokeza mara moja tu 2010 na hii mara ya pili. Uchaguzi huu kwanza umekuwa na wagombea wengi, na binafsi kwanza mimi nashukuru kumekuwa na siasa za ustaarabu sana ndani ya Bahi. Tumefanya siasa vizuri bila kuwa na mikwaruzano, na kwa kweli siasa yetu imejikita zaidi ilikuwa kwenye hoja. Mara nyingi watu walikuwa wanajenga hoja namna ya kutaka kutatua maendeleo na kuletea maendeleo wananchi wetu, na ninaamini kwa kura hizi nilizozipata nyingi, na ikitokea vikao vikaniteua, nitakuwa na mzigo mkubwa hasa hasa katika kuletea wananchi wa Bahi maendeleo. Kwa hiyo kwanza nawashukuru wapiga kura wa Bahi kwa imani ya maoni yao walioonyesha kwangu, lakini kikubwa namtanguliza Mungu kwa jinsi walivyoniamini na kunipa kura hizi ambazo kimsingi na ushindani uliokuwepo, hakika naona wana imani kubwa na najiona nina deni kubwa pindi nitakapoteuliwa kugombea na kuongoza jimbo hili. Nashukuru sana. Of course nilijua naibuka kidedea. Nilikuwa ni mshindani. Nilikuwa ni mshindani, na kama nilivyosema kampeni za safari hii ilikuwa ni kujenga hoja. Tulijikita zaidi kwenye maendeleo. Hatukuwa na ile mgawanyiko wa kuongea masuala ya kuchafuana, hatukuwa nayo, lakini kikubwa ilikuwa ni kujikita katika maendeleo, kwamba utawafanyia nini, utawafanyia nini, ndio ilikuwa hoja ya msingi. Kwa binafsi naona kwamba hoja ambazo nilikuwa nazitoa wananchi wamezielewa zaidi, na pindi itakapoteuliwa na vikao vinavyofuata, naamini tutaleta maendeleo jimbo la Bahi kusaidiana na wananchi wenzangu, lakini katika nyanja mbalimbali ambazo naona kiu, naona hamu ya watu wa Bahi ili tuweze kuleta maendeleo. Asante.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeendesha uchaguzi katika mchakato mzima ukiwa huru na haki kama nyinyi mlivyoona. Jiografia ya wilaya yetu imetawanyika sana. Kuna baadhi ya kata inakwenda mpaka kilomita 90 kutoka makao makuu ya kata hadi hapa tulipofanyia uchaguzi. Kwa hiyo changamoto ya usafiri ilisababisha kwamba angalau tuchelewe kuanza mkutano wetu. Baadaye kulikuwa kuna sintofahamu, kuna baadhi ya watu walilalamika, na sisi hatuwezi kuendesha uchaguzi kukiwa kuna watu wana manunguniko. Kwa hiyo tuliamua kuhakiki wapiga kura. Imepelekea sisi kuanza kikao cha uchaguzi saa 9 kama mnavyoshuhudia. Lakini tumekwenda na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya uchaguzi wa wazi na huru. Na nikiri tu ni mkutano wangu wa kwanza kuendesha, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi tumeelekezwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Comrade John Joseph Pombe Magufuli kwamba hizi ni zama za uwazi na ukweli, na tumefanya mambo hadharani na matokeo hadharani, hakuna aliyenungunika, kila mmoja ametoka akiwa na furaha.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.